Mpei mgao ati awe mwanaume pia, wampea mapumziko ya kiakili, wampatia comfort. Ule mtu atakuwa kwamba hata hawezi akafikiria kuondoka kwa sababu hakuna mtu anayemwelewa kama wewe. Ati tunasema customize your love. Fanya mapenzi yako kwake yawe yenye undani, yenye ukaribu, na ambaye anajua akifikiria tu kukupoteza ataishi kukutafuta kwa watu wengine wote, kwa sababu watu wanaopenda mtu kwa moyo mmoja hawapo duniani. Ukijitolea kupenda mtu, ukijitolea kwenda extra mile, kumwelewa na kumsikiliza, nafikiri utakuwa umemonopolize. Ni kama wewe tu peke yako duniani waweza kumwelewa kiasi hiki. Watu wengi hawana wakati kama huo wa kuelewa mambo madogo madogo ya mtu, tabia anavyopenda kidogo kidogo hapa na pale, kama ni chakula fulani, mavazi fulani, ati uvumilivu fulani, na sana sana kumsaidia akue na awe bora kuliko vile mlianza. Nafikiri hiyo ndio ya maana sana.
Naam, kwa Bi Msafwari najua ni mada ambayo unaipenda sana. Unasema ni mbinu gani? Tupe siri ya urembo ya hizi ndoa ya kuhakikisha kwamba unamfanya mwenzako asiangalie nje.
Siri ya urembo nitawapatia hasa kwa upande wa mwanamke ambaye ameolewa. Mwanamke yote ambaye ameolewa aelewe kwamba siri ya urembo, mwanamke hapendi kula chakula cha kununuliwa. Uende ununue chakula kibandani, wamletea mume aje kula.
Mwanamme.
Viazi wamletea bwana viazi aje kula. Mwanamke anataka kuandaliwa. Tena hebu niwapeni siri kina mama, mwanamme hapendi vyakula vya kupikiwa. Mwanamme anapenda chakula kipikwe na mke wake mwenyewe. Wafanyakazi masaa mangapi, lakini kuna ile siku utajitoa useme, leo ni mimi na mme wangu. Uangalie chakula chenu cha kitamaduni. Kwa mfano, kila watu wako na tamaduni lao la vyakula. Tengeneza kile chakula kwa roho safi. Kama ni mhogo wa nazi, huo mhogo wa nazi basi si mhogo wa nazi tu, uko na viungo vyake. Kama ni samaki basi samaki si yule ambaye hana mama na baba, samaki na viungo vyake mwanangu. Kaanga vizuri, ujue kama huu mhogo washuka na nazi, kama ni kikombe cha chai ama ni kikombe cha kahawa, mwandalie mume wako mezani ukijua kwamba hiki ndicho chakula mume wangu alicholelewa na nataka nimkumbushe. Lakini sasa wakuta kwamba mume anatoka kazini anakuja na maharagwe na karatasi ya plastiki na chapati mbili. Saa zingine unakuta ni chapati na surua analeta ndani ya nyumba, watoto wale, wewe mama ule. Kwani wewe mama kazi yako nipi? Mama wewe ukitaka mume umshike vizuri, mshike mume kwa chakula, kumwandalia chakula kizuri. Na haya, huu uso huu usiwe ni uso wa kunungunika. Kuna nyimbo zingine wanawake wanapenda kuziimba, wamwekea mume nyimbo za mafumbo. Wewe mwenyewe ukikaa jikoni waimba Ukiulizwa wimbo wasema maneno gani hayatamki, maneno yako kwa ndani. Kuwa mtu wa kutabasamu, kama ni wimbo wimbe kwa maneno, usikizike ni wimbo aina gani. Sasa utakapompa mume chakula kile ambacho umekipika mwenyewe, hebu nikuulize, hayo maharagwe atanunua saa ngapi? Haya marondo atayala saa ngapi? Kwa hivyo mimi nasema kwangu mimi nasema kwamba kumwandalia mume chakula, uwe na mapenzi naye, uwe na uso wa kutabasamu, uwe na sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Si sauti zile za wazungumza na mtu wampige kelele kama ambaye sijui ni mfanyikazi. Chakula jamani, kupika mapochopocho, jifundishe. Siku hizi mtandao yafundisha watu kupika vyakula. Ukiangalia utajua kupika, utajua kumwandalia mume wako, na haswa katika zile siku umeketi naye bado hujajua mume apenda chakula cha aina gani. Msome mpaka umjue apendelea chakula cha aina gani, kitengeze kwa roho safi, kitengeze kwa roho ya kunyenyekea, uone kama atakula cha nje.
Shikilia hapo Bi Msafwari. Miriam, sijui kama unakubaliana na Bi Msafwari, anasema ukitaka kumweka mume vizuri mpikie, lakini wengine wanakwambia hiyo nafasi ya kupika mimi sina, mimi niko kazini. Inakuwaje? Inamaanisha kwamba pana ndoa?
Unajua anaweza kupika na anaweza asipike. Unaweza ukapika chakula kizuri. Kuna wanawake wanajua kupika. Anakupikia maamri yanakaa siku 3, lakini ukila ndo kama ndo limepikwa siku hiyo hiyo. Lakini ile ni hulka ya mwanaume. Unaweza akampikia na mwanaume vile vile asiweze kumkamata. Lakini vitu ambavyo vinavyoweza kumkamata mwanaume ama kumkamata mwanamke, labda nizungumze kwa sisi wanawake ambao walioolewa na ambao wanataraji kuolewa.
Kwanza, kwa mwanaume usiwe muongo. Namna ya kumkamata mwanaume, usiwe muongo. Yaani kuwa mkweli. Unachokizungumza ni cha ukweli. Mwanaume atasema nimepata mwanamke lakini ni mkweli, ama nimepata mwanamke ambaye naishi naye ni mkweli. Yaani kwanza mwanaume anakupokea ni mkweli. Lakini cha pili ni kujali. Namzungumzia mwanaume, nampa maana mwanamke. Cha pili ni kumjali yule mwanaume. Kumjali ni nini? Wakati mwingine unaweza ukamkaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Anakupa pesa, sawa, lakini unaona kabisa kwamba mume wangu hajui kuvaa vizuri, lakini mimi nahitaji kumbadilisha, kwa sababu sisi wanawake tuna uwezo wa kumbadilisha mwanaume vile ambavyo unavyotaka. Unasema nitamwanzia kiatu, soksi, suruali, mpaka nguo, mpaka shati. Nafika hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu, jaribu kumuelewa nini anachokitaka na nini asichokitaka. Namzungumzia mwanamke kwa mwanaume. Lakini vile vile baada ya hapo, hata kama utaingia ndani utakuwa ni mke, yale uliyoyatenda mwanzo endelea nayo hayo hayo tena, na mengine nenda kaongeze, kwa sababu usibadilika. Sema kabla sijamuoa kwa nini alikuwa ni muongo? Alikuwa ni mkweli. Kwa nini nimemuoa akawa ni muongo? Kwa sababu hakuna kitu mwanaume anachopenda katika maisha kama heshima. Heshima huwezi kuinunua popote. Heshima ni kitu cha bure, lakini mwanaume ukimtengenezea heshima atakujengea thamani kubwa sana. Hata kama yeye ni mwanadamu mtapishana, lakini atasema hapana, mke wangu ana moja na mbili na tatu, kwa sababu mwanamke naye ni mwanadamu si mkamilifu, na mwanaume naye ni mwanadamu si mkamilifu. Lakini tukirejea kwa mwanamume, sisi wanawake tunapenda kubembelezwa tunapenda kusikilizwa.
kabisa,
Tunapenda kubembelezwa, tunapenda kusikilizwa Na ndio maana mimi nikiona mwanaume wangu sijamuelewa tabia yake, mimi nitanuna.
kabisa.
Lakini mume wangu akishajua huyu mwanamke amenuna, atakuja kunikumbatia. Mama, mimi sijafanya chochote mke wangu. Nakuomba turudi kama vile. Na kweli mimi mwanamke nalainika, lakini sasa umefanya naona matendo yamenifanya nibadilike, nimenuna ama nasema ninaumwa, lakini huna polite language, bado unaendelea kunikandamiza na lugha ambazo si nzuri. Kiukweli kabisa hapo hapo sasa ile kasi ya mapenzi niliyokuwa nayo kwa mume wangu itapungua. Lakini pia napenda kujaliwa vitu vidogo vidogo. Ameongea hapo kaka yangu, vitu vidogo vidogo. Unajua wakati mwingine kuna mwanamke anaweza kuolewa akakuta bonge la jumba, kuna swimming pool, kuna kila kitu, chakula kiko ndani, lakini anakuambia Mariam, sipati mahaba kutoka kwa mume wangu. Kuna wanaume wanahesabu nyumba, anahesabu swimming pool, anahesabu magari, anahesabu kuweka chakula ndani, anajua hii ndio mahaba. Huo ni wajibu wako ukiwa umenioa, lakini je, una yapi ya kunitekelezea mimi nikayafurahia? Kuna wanaume hawana hicho. Kuna wanawake ndani leo ya nyumba hawana raha. Usiseme raha, sema hivi wanaoishi kwenye ile nyumba wana raha. Usiseme hivyo, kwa sababu inawezekana anaishi kwenye ile nyumba hana raha hata kidogo, afurahii hata kidogo mapenzi yake. Wako watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kuna wanaume wanapaswa kubadilika. Kama kuna mwanaume sasa hivi anajua gari ndio mapenzi, nyumba ndio mapenzi, sijui chakula ndio mapenzi. Hapana, mimi nahitaji kubembelezwa na nahitaji kupewa haki yangu ya kimsingi.
Ila wako Miriam,
Lakini ukiingia ndani ukiniambia umechoka, utaniuliza kwani huli? Kwani ushibi?
Ndio nauliza Miriam, wanaume aina hiyo wako?
Umeona? Wakufanya hamna, wachache sana. Yaani mwanaume anatanguliza mbele nyumba, anatanguliza gari, anatanguliza vyakula ndani. No, hivyo ni wajibu wako. Lakini mimi kama mimi, unaniendo vipi? Unanidekeza vipi? Kwa sababu sisi wanawake, mimi mume wangu akiwa pembeni, tunatengeneza umbea. Namwambia he, hivi umemwona Lulu na Rashid? Kuna wanawake hawana kuteta na mume wake. Mume hana muda. Akirudi saa 7 usiku, akiondoka saa 11 alfajiri. Anachojua kuacha kodi ya meza. Kumbe hapana, mimi nahitaji jasho lake. Kuna wanawake hawajui majasho ya ume zao.
Aya, kati hapo.
Mume wake ananuka.
Benja, kwa haraka haraka, sijui umeelewa pale Miriam akisema anahitaji jasho la mume wake. Sio perfume.
Anazungumza kwa mafumbo. Na tuseme hivi, ikiwa chakula cha kihisia utamnyima mpenzi wako, sana sana sisi wanaume tujionye.
Kwa haraka haraka.
Mwanamke ana uwezo wa kuficha siri kuliko mwanaume.
Mwanaume akitoka kule nje na aweze kufanya mambo, anapenda kujigamba na kupiga kifua kwa wenzake. Eti kwamba alipiga goli la nje. Eti kule wanawake hawasemi. Labda watapiga kwa redio waseme na huko, lakini hujui nani aliongea. Ati usipomshughulikia kihisia, ati kwa sababu ulinunua chakula, ulilipa kodi, ulinunua nguo, yale ni majukumu. Kuna hili sasa ambalo ni penzi sasa.
Ambalo humpi.
Kuna muziki sasa wa raha, muziki wa kufurahia.
Ili hapo. Manake sasa hivi ni saa 1:52, hatuwezi ongea sana masuala. Mtazamaji, ningependa kuendelea lakini mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, tulikuwa na dakika 10 tu leo, lakini na imani kwamba weekend ijayo tukiwa na Rashid, yeye pia jifunze funze mpate kumweleza mengi zaidi. Kwani tunauliza ni mbinu gani bora za kumfanya yule naye asitafute mpenzi wa nje. Mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa Nipashe Weekend siku ya leo tukiwa na Mawaidha na Bi Msafwari, na pia vile vile naona jumbe ni nyingi, wengi wakiniuliza kuhusiana na jamaa Bradley kutoka Kangemi, na nishakubali sawa, tutaweza kumchukua siku ya Shajara Ijumaa saa 5, tutakuwa na yeye hapa studioni atujuze mengi zaidi. Amesema ananipenda, mimi nampenda pia, lakini nampenda tu kiurafiki. Kwa heri mtazamaji.